Utamu tamule niite tena Mshambenga 911, niko na mzee mzima Bebero hapa na nilikuahidi kwamba nitamleta na kwa asilimia kadhaa nimeweza kumpata na atapiga mawili matatu kwa haraka haraka sana. Brother ni aje?
Shwari.
Kama kawa.
Niko poa.
Waga napenda kusema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Alobo Vibe. Vipi na wewe utasema Mungu ibariki nini hapa?
Mbariki Nyagomeni.
Sawa kabisa. Katika back days ilionekana mambo mengi sana ku happen. Beef kali sana wewe na Emoda. Samahani jamani, hebu mngetuachia kidogo eh. Lakini leo umeweza kuja kuonekana ukimpa support kubwa sana.
Unajua Emoda mimi sina bifu naye, ni mtu ambaye kwamba tulipambana wote tukafanikiwa. Sema tu hizi ni changamoto za status. Ile ni status tu bwana. Unajua kwenye status hata sasa hivi nimeandika kwamba interview kupatikana kunipata kwenye interview itakuwa ni issue. Mbona umefanya interview na mimi? Kwa hiyo ni status tu brother, yes.
Na tuanzie hapo hapo kwenye interview. Why mara nyingi sana huwa unazuia interview nyingi sana? Kwaje?
Mimi ni msanii ambaye najielewa brother. Naelewa interview ina njia nyingi za kunishusha mimi na za kunipandisha.
Sasa anaelekea Marekani labda
Kwa hiyo nikizuia interview na maana nina malengo hapo mbele ambayo nazuia interview. Kwa hiyo mimi si yule msanii tu unavyonikuta tu tufanye interview na tunafanya, no. Kwa hiyo natakiwa niwe na malengo na interview. Kwa hiyo hapo umenikuta kwenye tukio ya Emoda tunafanya interview. Lakini hivi hivi bro, hamna interview, yes.
Lakini inasemekana kwamba Kobe akiingia ndani ya nyumba lake lile, Kobe alivyokuwa na nyumba yake, akiingia mle ndani huwa anafanya kutoka na hekima kubwa sana. Hii kwako pia iko hivyo hivyo.
Yeah, unajua mengi nimebadili sasa hivi, kuongea sana siwezi, kumjibu mtu siwezi. Kwa sababu naona.
na kolo.
Hivyo unakula nyama na kunyamaza.
Yeah, unajua mimi nishafanikiwa bro. Kwa hata tu nini angalia. Wanafanya hili basi. Wakiharibu wanaharibu.
Okay?
Yes, nafikiri ndio hivyo.
Lakini baada ya hapo nilifanikiwa tena kuwapata tena washikaji zako ambao ni mahasimu wako.
Uko unasikia?
Wakasema kwamba mnatupiga changa la macho kwamba bado ni Grand Music. Ilibidi wewe ukaanze na jina lako tofauti na Grand Music, umwachie KD Mnyama lile swala. Hii iko vipi?
Maasimu wapi? Maana mimi nina maasimu wengi bro.
True Music.
True Music. Walisemaje?
Walisema kwamba unatupiga changa la macho, bado ni familia moja, Kirui Kirui, Bisoshi Bisoshi, Grand Music Grand Music.
Yes, mambo vipi mtazamaji? Wahuni wana tunakuja kumsindikiza.
Lakini ilibidi wewe ukitoka, kama umetoka, ukafanye kazi yako, ukaanzishe jina lako mwenyewe.
Ni rapo hapa
Kama itakuwa kwa mfano Nyago Music Label inakuwa ni ya kwako, tofauti na Kirui, tofauti na vitu vingine.
story na watu
Una lipi la kuwajibu hapo?
na kadhalika.
Kwanza kikubwa na wenyewe ni mashabiki zetu. Kwa sababu ukianza kumzungumzia Nyago, Grand Music ni shabiki. Kwa nashukuru shabiki wangu umecomment, lakini nataka nimjibu sasa shabiki asikie. Sasa ile Grand Music ni ya Nyago na Angerula. Ukionaga tumetengana sisi wawili, ndio ujue Grand Music imeisha.
Nani Kingomani ameingia kati
Lakini si ndio hivyo ninavyokuambia, ina maana hata King haimuhusu. Sisi ndio tunaamua tumchukue fulani tumweke hapa. Lakini ukisema kwamba Kirui Bisoshi, Kirui Bisoshi inakuwaga ya Nyago tu. Yaani Kirui Bisoshi. Bro, hakuna mtu ambaye anaweza kujua hiyo Kirui ni nini. Kama ni mambo ya familia yangu utajuaje? Utajua. Kwa hiyo kikubwa tu tuseme kwamba tumshukuru Mungu kwa sababu Grand Music watu tukiachia kitu watu wanatufuatilia, wana vile vile na yeye shabiki yetu nafikiri amesubscribe. Kwa endelee tena kusubscribe atapata vitu vyetu vipi. Lakini akisema kwamba kwa Kedi Mnyama, Kedi Mnyama ni mdogo wangu.
1K
Ila tu nimejitenga kuishi na mdogo wangu. Unajua kwamba mdogo naye dogo naye akikua, natakiwa mpe nafasi naye afanye mambo yake. Kwa hiyo nimemtenga tu na nimechukua mdogo wake nimefanya naye kazi. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo. Lakini sio kwamba tuna hii Grand Music. Kuna fake nyingi account za Grand Music. Watu walijua hilo. Na account ambayo wataitafuta ni ile ambayo itakuwa na post kazi ya Nyago mapema basi. Yes.
tofauti na zile ambazo zina upload, tofauti na madensi, maana kuna channel zingine kule zina upload madensi. Tuachane na hilo. Lakini exclusive pia nyingi ambazo zina trend sasa hivi, wa KD Mnyama wanaonekana kudai haki yake, kama vile mtu ambaye anadai kwamba ulimuiba sana haki yake. Hii iko poa.
Haki yake ipi?
Haki yake kwamba umetumia sana jina lake kwenye, yani yeye ndio mwenye Grand Music yake. Ilibidi na wewe pia uanze peke yako.
Kama nilivyorudia tena swali langu kwamba Grand Music ni ya Nyago na Angerula. Ingekuwa kwamba Nyago ndo niko mwenyewe ndo ningesema Grand Music ni ya kwao. Kwa sababu angekuwa wawili kule. Na maana kwenye kuna upande wa watu wawili ndo wanajua haki iko wapi. Sasa huwezi ukapewa haki mtu mmoja. Unaelewa bro? Alafu yule ni mdogo wangu, mimi sitaki kumzungumzia, yani ninamheshimu naye ananiheshimu. Tunaishi kama familia, anafika kwao tunakula na akifika kwangu anakula. Basi. Kwa hiyo tukisema tu kwamba ni ile twende tulazimishe mimi na KD kuna tofauti, hamna tofauti yoyote, sema tu ni zile business za kazi ndio zimeweka tofauti. Yeye anafanya kazi yake na mimi nafanya kazi yangu. Basi.
Sitaki moja ya track ambayo imeweza kwenda kupokelewa vizuri sana na imekuwa na mapokezi makubwa. Walimwengu wanadai kwamba ni boosting imehusika pale kati. Na lakini mpaka sasa tunavyoongea sasa hivi kuna 1K na maushe hivi amehusika pale kwa subscribers, lakini pia 5K 25 pia imehusika pale kwenye kuangalia streaming ya ile audio kwenye YouTube platform. Jamani samahani, hebu sogeni kidogo, mnatubana eh? Ndio, mnatubana. Ehe, mtuachie hewa eh? Asanteni. Lakini sasa tukiingilia ndani sana, wewe unahisi nini kimepelekea kwamba ile track iwe kubwa kiasi kile?
Kikubwa kwanza ni utofauti Na kuongeza mtu mwingine mkubwa ambaye anajua. Kingomani ni msanii mkubwa sana, watu walikuwa walijui hilo. Kwa sababu gani? Alikuwa hajapewa nafasi ya kuwa Grand Music. Kingomani ni msanii mkubwa kuliko rapa yote hapa kwetu. Bro, nikiamini kitu waga ni mkubwa.
Masto na labda.
Kwa hiyo dogo ni mkubwa na watu walichukua ile ukubwa wake na ndio maana tumeangaliwa vile, lakini kikubwa kusema kwamba tumeboost. Siwezi na siwezi. Kwa mimi na mashabiki ambao kuona huko. Mimi sina mashabiki wa kubeba ubishi. Sina mashabiki wale ni watoto tu wanakaa na fulani, sina mashabiki. Mimi na mashabiki ambao kwa mtandaoni bro, wanajua msupport msanii wao kiaje. Kwa najua kwamba mimi nikipost mshabiki wangu atachukua na ana support. Mashabiki zangu wote wana simu kubwa. Sasa mimi unataka kuja kunilinganisha na msanii ambaye mshabiki wake hana hata simu.
Wapo wangapi hapa wanamkubali Nyago? Mpo nyomi sana eti? Mpo nyomi? Haina noma. Hebu niogoteni hizo betri zangu za kamera huko. Okay, wako wengi sana ambao wanakukubali sana na wanakubali kazi zako. Maybe tutarajie video ya Sitaki na achiwa lini?
Video ya Sitaki, yani wiki hapa tunafanya mpango wa kuishoot, kimeweza kushoot, tutaiachia watu watapata ratiba, lakini kikubwa kwamba ni waendelee kuangalia audio, waendelee kuenjoy. Yes.
Nilikuwa na Nyago na amefunguka mambo mengi sana, na takriban siku hivi zinavyoendelea kwenda track inaendelea kupenya, inaendelea kufanya vizuri. Na labda neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Mimi niseme tu asante, nilikuwa bado sijashukuru. Niseme tu asante. Tumepiga 1K subscribe. Nimeshukuru jamani. Na hile ndo account ambayo tusikiaga kwamba imeenda kwa fulani au imefanya hivi. Ile itabaki kwa Grand Music milele na milele daima. Au utakuta mibadilisho ikawa NA TV au NA Comedy. No, itabaki tu kwa Grand Music. Maana najua kule lazima atabadilisha channel. Asanteni.
Hatuna time nyingi ya kupoteza. Mimi napenda kusema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki na Tanzania na Nyago Man.
Bariki na Nyago
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Alobo Vibes TV, Mungu ibariki pia Nyago Man na Grand Music yake, au sio?
kabisa.
Utawaambia nini mashabiki zako?
Napenda tu.
Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.